Waandishi wa habari kwa kuweza kufika hapa, tunawashukuruni sana sisi kama wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu hapa Tanzania. Naam, ndugu waandishi wa habari, Jumuiya ya Taasisi za Elimu ya Juu, Vyuo na Vyuo Vikuu Tanzania kwa kushirikiana na vyuo vyote hapa Dar es Salaam na kwa kushirikiana pia na wadau mbalimbali kama Clouds Media, gazeti la Tanzania Leo na M-Media, tumeandaa tamasha kubwa ambalo halijawahi kufanyika hapa Tanzania. Kwa mara ya kwanza litaanzia hapa mkoa wa Dar es Salaam, linaloitwa Unifest 255 ambalo litafanyika hapa Dar es Salaam katika viwanja vya chuo cha TIA ambayo ni taasisi ya uhasibu Kurasini kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 6 za usiku tarehe 23 Novemba 2024. Naam, tamasha hili litahusisha wanafunzi zaidi ya 10,000 kutoka vyuo vyote hapa Dar es Salaam. Burudani kwa vyuo vyote vya mkoa huu vitafanyika, lakini pia litahusisha wanafunzi wenye vipaji ambao tuna wanafunzi wasanii, tuna wanafunzi wenye uwezo wa kufanya comedy na vitu vingine baadhi ambao wana vipaji hivyo vitaweza kushirikishwa kwa vyuo vyote, na washindi watakaoshiriki katika tamasha hilo wataweza kupata zawadi katika mashindano hayo. Lakini pia tamasha hili mbali na kuhusisha vipaji vya wanafunzi, litakuwa pia na burudani za kutosha kutoka kwa wasanii mbalimbali ambao ni maarufu hapa Tanzania. Lakini lengo kuu la hili tamasha kubwa ni kuwakaribisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza waliojiunga vyuo na vyuo vikuu katika mkoa wa Dar es Salaam, kuwaleta pamoja kwa ajili ya kukutana kwa pamoja, kubadilishana mawazo, kuhamasishana zaidi, jambo ambalo linafanyika chini ya taasisi hii ya TAHLISO kuweza kujumuisha wanafunzi, kuweza kufahamiana na kuweza kujuliana katika kila jambo. Ndugu waandishi wa habari, sote ni mashahidi kuwa wanafunzi tunapoingia vyuoni tunakuwa na kipindi kifupi cha kuwa pamoja na miaka kuanzia 3 mpaka 5, na mara nyingi tunafikiria kuwa bize sana na masomo bila kujihusisha na mambo mbalimbali kama michezo, sanaa na burudani. Na baina ya chuo na chuo, na wakati mwingine kumaliza miaka 3 bila kutembelea chuo chochote unapokuwa mkoa mmoja au wilaya moja wenye chuo zaidi ya kimoja. Sasa tunafanya tamasha hili la Welcome First Year ambao tunaliita Unifest 255 kwa ajili ya kuongeza mahusiano mazuri kati ya wanafunzi waliopo katika mkoa huu na kuweza kuongeza fursa mbalimbali zilizopo katika mkoa huu na wanafunzi wa chuoni tuliopo wote.
Mimi kama mwenyeji wa tukio hili la Unifest 255 ambalo linaenda kufanyika katika chuo chetu cha TIA, kwanza tumejipanga vizuri na tuwakaribisheni TIA na tupo sehemu salama. Kwa hiyo event hii ya 255 Unifest ambayo itaenda kufanyika tarehe 23 Novemba, tunaenda kuitarajia kuwa eventi kubwa na yenye mvuto wa aina yake, na tumeona hivi kwa sababu kila chuo kimekuwa na utaratibu wake wa kufanya festival mbalimbali, na tukaonelea mwaka huu tukakaa pamoja, na katika kukaa kwetu kwa pamoja tumechagua na tumeona kabisa senta nzuri ya kukutana ni TIA.
Nashukuru sana kupata nafasi hii kuongea nanyi waandishi wa habari siku hii ya leo. Moja ni kuhitaji kuwaelezea kwa nini Unifest 255 tarehe 23 ya mwezi wa 11. Tumeonelea kama wasomi wa mkoa wa Dar es Salaam kupitia marais wa vyuo na vyuo vikuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, tukapambanua na kuona ipo haja sasa ya kuwakutanisha wasomi wote kuzichungulia na kuziangazia fursa mbalimbali ambazo sisi kama wasomi tunaweza tukaziona. Tunakubaliana ya kwamba, ndugu waandishi wa habari, mwanafunzi anao uwezo wa kumaliza miaka 3 akiwa chuoni mpaka 5, lakini hatujatengeneza ule uzalendo wa pamoja, hatujatengeneza ule upendo wa pamoja kama wasomi.
Unaweza ukakuta unatoka Mwanza, unatoka Tarime, lakini haujawahi kukutana na ndugu yako ambaye wote mnasoma mkoa wa Dar es Salaam. Kwa sisi kama marais tukaona sasa ni vyema sisi wote wasomi kwa pamoja, marais kwa kushirikiana na wadhamini wetu Media Tanzania Leo na wadhamini wote wengine, tukaona sasa kwa pamoja tuwalete hawa wasomi ili waweze kwenda kuonyesha talanta walizojaliwa na Mwenyezi Mungu kwa pamoja.